Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango huu wa al-bugha. Bugha ni wale watu madhalim ambao wametoka wenye kupituka mipaka, wale wenye kumkhalifu imamu kiongozi wa Kiislamu katika mji, kama tulivyopita nyuma, kwa tawili iliyokuwa ya batili. Na watu kama hao wakawa wana nguvu, wanaweza kupingana na ule imamu wa kupigana naye. Basi bado tunaendelea na darasa hiyo. Leo Said Muhammad Shatiri rahimahullah anasema hal yajuzu al-khuruju ala alwali al-fasiqi, je, inajuzu kumtokea imamu fasik? Mahala dola ya Kiislamu kuna mtawala yule imamu, kama wakati wa makhalifa maamiri wale. Sasa jitokeze kikundi watoke kwenye toa yake wamkhalifu, ndio hapa anasema hal yajuzu al-khuruju ala alwali al-fasiqi, je, inajuzu kutoka yule mwenye kutawalia ambaye alikuwa ni fasik? Na fasik ni mtu anayefanya madhambi makubwa yale ya hadi yale, au madhambi ambayo yamekuja laana ndani yake, kulaaniwa mtu kufanya madhambi kama yale, au mtu mwenye kudumu na maasia madogo na akawa hajatubia, anadumu hataki kuacha maasia madhambi madogo madogo, anaitwa fasik. Akishakuwa fasik, nini maana kwa fasik? Haukubali ushahidi wake. Haiwezekani kuwa akubaliwe na habari zake, akija na habari zake asikubaliwe, kwa sababu fasik si mwadilifu, kwa sababu kaweza kufanya ujasiri kufanya madhambi makubwa, ataaminika na habari zake tena, au anamfanya madhambi madogo hataki kuachana nayo. Basi anasema idha kana alwali fasiqan, atakapokuwa ule wali mwenye kutawalia fasiq, hal nusallimu lahu kama qala sahibu zubad, je, tutasalim amri kwake, twende tu hivyo hivyo atuongoze na fil hali yeye ni fasiq, kama alivyosema mwenye Zubad, al-Imam Ahmad bin Rasalan katika kitabu chake amesema walam yajuz fi ghairi mahdh al-kufri khurujuna ala wali al-amri, walam yajuz fi ghairi mahdh al-kufri, wala haijuzu katika jambo lililokuwa la ukafiri la wazi kabisa kwamba huyu anafanya jambo la kukufuru sasa la wazi, hakuwa anafanya jambo kama hilo, anafanya jambo mengine lakini sio la ukafiri la wazi. Haijuzu nini khurujuna, kutoka kwetu, ala wali amri, juu yule mwenye kutawalia jambo, yani ndio imamu. Maadamu anafanya jambo lakini sio la ukafiri la wazi, basi tu makosa mengine madogo madogo, haijuzu Waislamu kutoka katika toa yake, lazima wamtii vile vile. Ndio maana yake, sawa eh? Ikiwa ni jambo la ukafiri liko wazi, hapo haiwezekani kumfuata. Mtume sana anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kutiiwa kiumbe katika kwa sababu ya kumuasi Mwenyezi Mungu muumbaji. Au yajibu al-khuruju alayhi, au ni wajibu ikiwa yeye fasiki watu watoke wasimtii. Anasema ma ihtiramina li sahibi Zubad wa ghairihi min a'immati ash-Shafi'iyya, pamoja na kuheshimu kwetu tunawaheshimu kama huyu mwenye Zubad na wengineo katika maimamu wa Kishafiia, msimamo wao ni hiyo, lakini yalzamu atasaddi lifisqihi idha kana hunaka istita'atun liannana idha tarakna aldhulma yamtaddu, inalazimu sisi kwenda naye yule kuondosha ile kwa sababu ya fuska yake yule. Idha kana hunaka istita'atun, ikiwa tunaweza sisi hapo tuna uwezo, ikiwa sisi tuna uwezo, liannana, kwa kuwa sisi idha tarakna dhulma yamtaddu, tukiwacha dhulma basi Itakuwa ipo na dumu siku zote, ipo yamtadu, inakunjuka kila siku, dhulma itakuwa dhulma. Maanao, maana yake annana, hakika sisi ramaina biahkami lislami waraa dhuhurina, tutakapomwacha yeye na ufasiki wake afanye atakalo, itakuwa tumezitupa zile hukumu za Kiislamu mgongoni mwetu, ndio maana yake itakuwa hivyo. Wa aimatu ahli albaiti, na maimamu wa ahli albaiti hawa radhiyallahu anhum, wa ala rasim alimamu Husaini bin Ali bin Abi Talib, na akiwa ni kiongozi wao mkubwa huyu alimamu Husaini bin Ali bin Abi Talib, Sayyidina Husaini huyu mjukuu wa Mtume sallam, situ Rasulullah sallam. Qatala Yazida wa lam yatruku, yeye alipambana naye huyu Yazid. Yazid alikuwa ni dhalim, kapambana naye. Wajaa man ba'dahu, wakaja baada ya Sayyidina Imam huyu Ali Zain al-Abidin al-Husaini huyu bin Ali bin Abi Talib, akaja nani? Al-Imam Zaidi bin Ali bin Husaini, Zaidi bin Ali, Ali huyu Ali Zain al-Abidin ibn Husaini, Husaini huyu sibti Rasulullah sallallahu alaihi anhum, wa ghairu na wengineo, wa ghairu na wengineo, wakawa msimamo wao ni kama huu. Waqalu, wamesema wanazuoni, inna Yazid ibn al-Mihlabi bin Abi Safra, kama inatajwa ni Safra au Sufra, huyu Yazid ibn al-Mihlabi ibn Abi Safra hadha min ash-shuja'an al-kiram, katika watu walikuwa mashujaa watukufu. Wa huwa Azdi, katika kabila la Azdi. Kharaja ala Yazid ibn Abd al-Malik ibn Marwan al-Malik al-Umawi, alimtokea huyu Yazid ibn Abd al-Malik ibn Marwan katika wale watawala wa Kiumawiya wa Bani Umayya. Hasala bainahuma khilafatun, impatikana kati yao khilafa, kukhtalifiana. Walqissatu tawilatun, na kisa cha hawa jamaa kisa kirefu. Wa khulasatu, lakini khulasa kama kitu kimechujwa chujwa kimekusanywa kwa ufupi tu. Wa khulasatu, na khulasa yake, annahu jamaa unasan, yeye huyu Yazid bin al-Mihlabi alikusanya watu min ahli al-Basra, katika watu wa Basra. Wa kana idhaka fi ahdi al-Hasan al-Basri, na ilikuwa wakati huo katika zama za huyu al-Imam al-Hasan al-Basri katika wale tabiina radiyallahu anhu. Wa kana mawjudan fi al-Basra, na alikuwa yupo hapo katika Basra aidan vile vile, yeye al-Imam Hasan al-Basri alikuwa yupo. Faqala li ahli al-Basra, huyo al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah akawaambia watu wa Basra, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra, akullama tanazaa fasiqani faqumtum fi safi ahadihima, kila linapotokea kutokea kuzozana, kushindana, kugombana mafasiki wawili, yani mapote mawili, kumtum, nyinyi watu wa Basra mnasimama fi safi ahadihima, katika safu ya mmoja katika hao, mnakuwa mko upande mmoja. Al-Imam al-Hasan Basri anawaambia watu wa Basra, mfahamu eh? Tayib, utrukuhuma, waacheni hao ya mapotete mawili yakiingiana na mizozo, wote waacheni, nyinyi watu wa Basra msijiingize. Fabalagha qawluhu Yazid ibn Mihlabi. Al-Imam Hasan al-Basri aliposema maneno haya ikamfikia huyu Yazid ibn Mihlabi, fajaa ilayhi, Yazid ibn Mihlabi akamjia huyu al-Imam Hasan al-Basri rahimahumullah, maa baadhi shababi Bani Mihlabi, pamoja na mabarobaro vijana wa Bani Mihlab wenzake hao jamaa zake. Wajaala yukallimu al-Imam Hasan al-Basri, huyu Yazid ibn al-Mihlabi akawa sasa ameingia kumsemesha Imam Hasan al-Basri, liyaksiba, ili apate kuchuma taayidahu, kutilia nguvu kwake, yani Imam Hasan al-Basri amtilie nguvu huyu Yazid ibn Mihlab awe pamoja naye. Na huku nyuma huyu Yazid ibn nani Imam Hasan al-Basri yashawaambia watu wa Basra, nyinyi watu wa Basra, kila wanaposimama mafasiki wawili wakawa wanagombana, nyinyi mnajiingiza katika upande mmoja. Sasa huyu Yazid ibn Mihlab alimwendea yule Yazid ibn Abdul Malik ni Marwan katika Bani Umayya, Lakini Al-Hasan al-Basri huyu alipofuatwa na huyu Yazid ibn Muhallab kwa maneno haya, yaruddu alayhi, akawa anamrudi huyu Yazid ibn Muhallab Al-Hasan al-Basri, akamwambia, anamjibu, wayughalidhu alayhi, anamfanyia na uzito kumjibu, fil qawli, katika kauli, wala yubali. Al-Hasan al-Basri akaa hajali. Fakhtarata ahadu shubani sayfahu, wale katika mabarobaro waliokuja na huyu Yazid ibn Muhallab, mmoja akachopoa upanga wake. Faltafata ilayhi Yazid ibn Muhallab, Yazid ibn Muhallab akamgeukia yule aliyotoa ule upanga. Waqala lahu, akasema kumwambia, ma turidu an ta'mala, unataka kufanya nini? Yazid ibn Muhallab anamwambia yule mwenzake katika wale waliokuja nao. Qala, wasema uridu an adriba unaka hadha, sema nataka kukatilia mbali shingo ya huyu. Yani al-Hasan al-Basri, yani anamkusudia al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah. Qala la, akamwambia hapana. Akataja mashairi hayo ubeti mmoja, lakini sijafahamu na maneno sijaweza kutatuka nayo. Thumma qala lahu, kisha akasema, lau qataltahu Yazid ibn Muhallab, Yazid ibn Muhallab anamwambia yule mfuasi wake mwenzake, lau qataltahu, lau ungemuua huyu al-Hasan al-Basri, lanqalaba man ma'ana alaina, wangegeuka hawa tuliokuwa nao wakawa sasa ni dhidi yetu, kwa sababu watu wa Basra wote wanamkubali Imam al-Basri kama ni imam. Nasema ungempiga huyu ungezua balaa kubwa, hawa tuliokuwa nao wote wangegeuka wakawa dhidi yetu. Lianna lilhasan al-Basri, kwa kuwa ana huyu Hasan al-Basri ansaran kathirin, ana ansari watu ambao wanaweza kumnusuru wako wengi. Walqasdu, na kukusudia makusudio yake, anna alkhuruj ala al-imam al-fasiqi, kwamba kutoka kumtokea imamu aliyokuwa fasik. Takallama anhu alulama, wamezungumza ulama kuhusu habari hii. Waqalu, wakasema, idha kana alkharijuna laysa indahum istita'atun, wale walimtokea wakawa dhidi ya yule imamu aliyotawala aliyokuwa fasik, ikawa hawana uwezo liiqafi an fisqihi, wao wamemtokea yule imamu lakini hawana nguvu, hawana uwezo wa kumsimamisha na ule ufasiki wake yule awache. Bal kad yakhluquna fitnatan akbar, bali watakuja kuzua. Yakhluquna makikisi wataumba kuzua, watakuja kuzua fitna iliyokuwa kubwa. Basi fala yajuzu lahum alkhuruj, haijuzu kwa mama kutoka. Kinachotakiwa ni kurekebisha. Sasa ikiwa hawataweza kurekebisha kisha patazuka balaa kubwa zaidi, basi haistahiki kufanya hivyo. Wa hujjatuhum, na hujja yao baadhi ya ulama walisema maneno haya, alhadith ni hadithi alladhi ambayo jaa fihi, imekuja ndani ya hadithi hiyo, alaikum bisam'i wat-ta'a, jilazimisheni kwa kusikia, kumsikiliza yule imamu wenu, wat-ta'a na kumtii. Walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun, na japo kwamba amekuwa amiri kwenu nyinyi mtumwa wa Kihabashi. Haiwezekani mtumwa kwa mtawala, lakini mtume kapiga sallallahu alaihi wasallam ghaya kenda mno katika, hata kama lau haiwezekani kutawala huyu mtumwa Habashi au mtumwa aina yote haiwezekani. Mtawala lazima muungwana, itakuwaje mtumwa? Lakini kapiga tu mfano, na katika watumwa mtumwa Kihabashi ndio mtumwa duni, hana bei, hana thamani. Basi lau amekadiria lau atakuja kutawala kama huyo, basi mtiini, haiwezekani kutawala. Ala sabili mithali, tukapiga mfano, basi lau atatawala kama huyo, mtiini. Ndio maneno yake Mtume, alaikum bisami wa taa, jilazimisheni kusikia na kutii, yani mseme samina wa atana. Walau taamara alaikum abdun habashiyun, hata kama amewakalia juu yenu amiri mtumwa kihabashi, fa atiu lahu, mtiini, ma muda ambao lam tarau kufran bawahan, muda hamjaiona hii ni kufri iliyokuwa iko wazi. Sasa jamaa huyu anatupeleka wapi? Hapo haiwezekani kumtii. Lakini alfariqu alladhi yaqulu bilkhuruji, hawa wanasema haijuzu kutoka, sio? Na hoja yao ndio hii. Lakini alfariqu alladhi yaqulu bilkhuruji, lakini wale wanaosema kwamba Inajuzu kumtokea imamu kama hivi. Yaruduna alaihim, hawa wanawarudi hawa waliosema kwamba haijuzu kutoka, wanawarudi kwa kauli yao hii. Wayahtajuna, na wanatoa huja bilhadithi alqawi, kila mmoja ana hadithi, kwa hadithi ambayo yenye nguvu. Wa huwa qawluhu, neno hadithi hiyo neno lake hadithi ya Mtume sallam, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati alkhaliqi, hakuna taa, hakuna jinsi ya kutiiwa limakhluqin, kutiiwa kiumbe, fi maasiyati alkhaliqi, kwa sababu ya kumwasi muumbaji Mwenyezi Mungu. Wayaquluna, na wanasema nahnu maamuruna bil amri bil ma'rufi wan nahi anil munkari, sisi tumeamrishwa, ni wenye kuamrishwa kuamrisha mema na kukataza maovu. Nahnu maamuruna, sisi ni wenye kuamrishwa bil amri bil ma'rufi, kuamrisha mema, wanahi anil munkari, na kukataza maovu. Hadithi inasema nyingine umetoa, man raa minkum munkaran, yoyote katika nyinyi atakayeona munkar, falyughayyirhu biyadihi, basi auondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza kuondoa kwa mkono, fabilisanihi, basi aondoshe kwa ulimi wake, aseme. Fa in lam yastati, akitoweza kwa ulimi, fabiqalbihi, kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ndio udhaifu wa hali ya juu wa imani yake. Mtu imani yake dhaifu sana, ismu tafdhili, adhafu, udhaifu ulioje wa imani wa mtu akiwa anachukia kimoyo tu. Wa banu Israila, na hawa banu Israili, lamma taraku al-amra bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, zama walipoacha kuamrishana mema na kukatazana maovu, nazala fihim qawluhu ta'ala, iliwashukia wao neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao wamekufuru, min bani Israila, katika hawa bani Israili, ala lisani Dauda, kwa kupitia kwa ulimi wa Nabii Daud. Nabii Daud kawalaani hawa watu waliokuwa wamekhalifu. Wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam pia naye kawalaani. Dhalika, na hilo sababu gani mpaka hawa wamepelekea kuwalaani wale watu wao? Bima dhalika, kwa hilo, bima asau, kwa kile ambacho wao wameasi, wakanu yatadunu, na walikuwa wenye kuchupa mipaka, fanya madhambi, wamechupa mipaka. Vipi walikuwa wamefanya hivyo? Kanu, walikuwa la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani ule munkar ambao walikuwa wakifanya, mpaka mwisho wa aya. Wa kathiru min as-salihin, na wengi katika watu wema, wal akhyari, na watu waliokuwa bora watukufu. Yaqulu, kila mmoja katika hawa walikuwa akisema, law anna li quwwatun, law anna li quwwatan, lau mimi ningelikuwa na nguvu, la amiltu wa la qumtu, ningelifanya jambo kadhaa nikaondosha munkar huu, ningesimama nikaondosha. Tayeb, naam. Anasema kamaliza hapo, anasema fadlu al-Imam Ali radhiyallahu anhu, fadlu al-Imam Ali radhiyallahu anhu, fadhila za Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wardahu. Qala baadhi sufia, wamesema baadhi wa masufi. Taja masufi, watu wengine wanasema no, watu wabaya kweli kweli hao. Sufi ni watu wacha Mungu, watu wenye kulea watu waliofuata haki na waliokuwa wako karibu na Mungu sana, kwa sababu ya uchamungu wao na elimu yao. Na wao usufi Inatokana na hadithi ya Mtume sallam, kama ilivyokuwa fiqhi inatokana na hadithi ya Mtume sallam, ile hadithi ya Sayyidina Jibril alipoambia Mtume sallam, alislamu sema alislamu an ta'budu Allah, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salat wa tuti zakat ila akhir. Kwamba sadakta, basi ile yote ile Uislamu ule ile ni fiqhi, ndani yake utapata shahadataini, utapata mambo ya swala, utapata mambo ya saumu, mambo ya zaka na mambo ya hija. Kwa hivyo fiqhi imepatikana pale. Na alipoambiwa mal imanu, sema tumina billahi wa malaikati wa kutubi mpaka mwisho, pale ndio imepatikana tauhidi, kumjua Mwenyezi Mungu, sifa zake na yalikuwa wajibu, yalikuwa mustahili na yalikuwa yanajuzu kwa Mwenyezi Mungu, basi na mitume yake na vitabu vyake Mwenyezi Mungu, kila kitu kama tana katika mambo ya tauhidi. Kisha akaambiwa Mtume sallama, mal ihsanu, nini ihsan? Ihsanu kasema anta abudallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Basi watu tasawuf wameingia hapa kwa hadithi hii, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, ukiwa umuoni basi yeye anakuona. Sasa masufi kila wakati wanamshughulisha mtu awe karibu na Mungu, asijione na amali zake, bali kila wakati ajishuku, aone amali zangu hizi mimi pengine zitakubaliwa. Kila analofanya anajiona bado yeye ni mpungufu. Huo ndio usufi, kuitakasa nafsi yako kuliko kujikalia bila usufi ukaona kila ninachokifanya mimi kiko sahihi. Sasa mimi safi, sina kosa, mimi niko bari, sina tatizo lolote. Haiwezekani. Mtu anaweza kufanya amali, kumbe kuna mambo mengine anaporomosha amali zake zile. Sasa huwezi kujua kwamba kama mtu hasomi tasawuf. Tasawuf ndio inafundisha hivyo. Kama kwa mtu huwezi kujua halali na haramu kama hukusoma fiqh, basi pia huwezi kujua amali yako hii inakubalika au haikubaliki kama hujasoma tasawuf, kwa sababu utajua ni madhara yenye kuharibu amali ndani ya tasawuf. Kama kusoma tasawuf utapata hasara tu, hakuna lolote. Sasa wale wanaotukana hao sema hili jina la uzushi tu tasawuf, kila kitu cha uzushi, kuna kitu gani kisichozuka? Lakini kuna kitu kilichozuka kinakubalika. Hakuna kile kwa hakina uzushi. Mungu peke yake tu basi ndio hakuzuka. Kila kitu kimezuka. Kwa hivyo Sayyidina Ali huyu basi wamesema baadhi ya sufia, mmoja katika mabaadhi ya sufia amemwambia mtoto wake, ya bani, ya bunayya, e kitoto changu, tamassak bidini wa bil ilmi wa bil khairi, shikamana na dini wewe mtoto wangu, na kwa ilmu na kwa khairi. Ya bunayya, e kijitoto changu. Ukisema hivi sio kama umemdharau kumwita kitoto, maana yake Waarabu wana mtungo katika maneno yao kusema kimwita, maana yake kama kwamba una shafaka naye, una huruma naye, kitoto changu wewe. Sio ile kama Kiswahili mbona kimkamwita wewe kitoto njoo, mtu anasema mbona mta kitoto, tunaona kama umemkejeli umemdharau. Lakini hii kwa ajili ya kumhurumia, kama alivyosema Luqman, ya bunayya, kadha kadha kadha, ya bunayya, ya bunayya. Haya, asimwambia tamassaka bidini, shikamana na dini, wa bil ilmi, shikamana na ilmu, wa bil khairi, shikamana na khairi. Fama rafa'a ad-dinu shay'an illa wa baqiya marfu'an, anasema dini haijainua kitu ila hubaki kitu kile vile vile kimeinuliwa kitukufu kinakuwa. Wama rafa'at ad-dunya shay'an, dunia haikijatukuza kitu illa kanat khatimatuhu, ila huwa hatima yake kitu kile mahfudhatan, kitashuka chini, kitaanguka, kitakuwa duni. Si dunia ndio kilotukuza kitu kile, kitaanguka. Na kiloinuliwa na dini kinabaki kukaa juu vile vile kitukufu. Alafu akaendelea kumwambia yule jamaa yule sufi, anamwambia mwanawe, hadha al-Imam Ali ibn Abi Talib laanahu Banu Umayya, wamemlani hawa Banu Umayya 80 sanatan, miaka 80, sio muda wa saa 80 au siku 80 au wiki 80 au miezi, miaka 80 wanamlani Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Wa hum kullama la'anuhu, na wao kila kimlani irtafa'a sha'nuhu wa 'azuma dhikruhu wa nabluhu, kila kimlani yeye jambo lake ndio anazidi kupata utukufu na utajo wake unazidi zaidi, na utukufu wake unakuwa uko juu zaidi.
Wakaannama yakhudhuna birasi ila sama, kama kwamba wanamchukua kichwa chake hivi wanampeleka juu hivi kumkuza, huyu bwana ndio tunamkubali sisi, anakubalika huyu. Lakini wao wanamlani, kusudio lao kumdhalilisha, lakini kumbe Mwenyezi Mungu anamuinua. Wa Banu Umayya, na hawa Banu Umayya dhahabu, walikwenda, walam yu'raf an, maanake dhahabu wameondoka. Hawa Banu Umayya walikuwa wakimtukana huyu, wakimlani Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu wardahu, dhahabu, wameondoka wote. Walam yu'raf anhum ahadun shay'an, hakuna aliyejulikana katika wao yoyote. Kaa sasa anatajwa tu. Bahati huyo Sayyidina Umar bin Abdul Aziz kama tutakavyomsikia anatajwa kwa sababu ya uadilifu wake aliokuwa nao. Utajwa wake upo alhamdulillah, lakini wote takriban wengi walikuwa ni madhalimu, dhahiri shahidi, hakuna kuficha dhuluma yao. Wabaki Ali bin Abi Talib, amebaki huyo Ali bin Abi Talib. Bani Umayya wote wameondoka, Sayyidina Ali bin Abi Talib kabaki mpaka sasa hivi, anatajwa kila upande. Mashia wanamtaja, Ahli Sunna wal Jamaa wanamtaja, mfahamu kila pande. Wengine hawamtaji huyu, kuna madhehebu hawamtaji huyu, wanajijua wenyewe, tunajua kutaka kuwataja, hawamtaji. Wanasema huyu mtu mbaya kweli kweli, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wanasema huyu watu wanamlani yule aliyomuua huyu, yule Abdurrahman bin Muljimi aliyomuua huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanamlani yule kamuua huyu mtu mmoja tu, lakini yeye Sayyidina Ali kaua wengi, wanasema hao watu hao. Na itikadi mbaya, watu wana itikadi mbaya, wengine Waislamu na itikadi mbaya. Anasema huyu yule aliyomuua Sayyidina Ali anaonekana mbaya sana, Abdurrahman bin Muljimi anaonekana mbaya, wakati yeye Sayyidina Ali kaua watu wengi. Aliua Sayyidina Ali ni nani? Si kama watu wanakwenda kinyume na sheria bwana. Kama kaua makafiri, mfahamu? Hawa kama tutakavyosikia hapo yalozuka kati yao, hakuwa anataka kuwa hivyo. Lakini sasa watu kila mmoja na akida yake. Wa Bani Umayya dhahabu walam yuraf anhum ahadun shay'a wa baqiya Ali bin Abi Talib wa ulifat fihi miatu alkutubi, katungiwa vitabu vingi, watu wanataja manakibi yake na tabia zake na elimu yake na utukufu wake. Akataja mashairi hapa na yawacha mengine hayo, kuna vitu ndani yake sivipati, lakini akafikia mpaka kusema lau, anasema ahsin min hadha wa hadha wa dha hubbin Ali bin Abi Talib law fattashu qalbi asabu bihi, sema lau waliupekura na kutazama na kupekura pekura ndani ya moyo wangu, basi asabu bihi, wangeukuta moyo wangu satraini, mistari miwili ndani ya moyo wangu, ukuta mistari miwili, kad khutwa bila katibin, imechorwa ile lakini bila mwandishi. Lao watanifungua ndani ya moyo wangu watakuta kuna mistari miwili kwenye moyo wangu, lakini bila, imechorwa bila katibi, bila mwandishi. Inasemaje mistari miwili? Ad-dinu wa tauhidu fi janibin, upande mmoja imeandikwa ad-dini na tauhid iko katika upande mmoja katika mistari miwili. Mstari wa pili wa hubu ahli albaiti fi janibi, na kuwapenda ahli baiti wangekuta katika mstari wa pili. Huyu katika kuendelea kumsifu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Waqala al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhi, al-Imam Ahmad huyu anasema asahu ma warada fi fadli ahadin min as-sahaba, iliyokuwa asahu manake ismu tafdhili, iliyokuwa imesihi zaidi katika alokuja katika fadhila za yoyote ile kutukuzwa min as-sahaba, katika masahaba, huwa ma warada fi fadli al-Imam Ali radhiallahu anhu, ni kile kilichokuja katika kumfadhilisha Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Anataja sasa, thumma qala, kisha akasema al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi, anasema walaalla dhalika, na huenda hilo min mu'jizati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na miujiza ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam.
Liilmihi, kwa kujua kwake Mtume sallam, kumtambua Sayyidina Ali, bima, kwa lile ambalo sayahsulu, litapatikana, min fitani, kutokana na fitna, au atalipata kutokana na fitna. Fa arada, basi akataka Mtume sallam ayunabbiha nnasa, kuwazindua watu, bifadli Ali, kwa fadhila za Sayyidina Ali, hata yakunu fi janibihi, mpaka wawe katika upande wake. Min hadhihi alahadithi, katika hizi hadithi, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, neno lake Mtume sallam, alhaqu yaduru ma'a aliyin haythu dara, haki inazunguka pamoja na Sayyidina Ali bin Abi Talib namna atakapokwenda na kuzunguka, haki iko pamoja naye, yeye yuko mbele, haki iko nyuma, kama alivyosifiwa Sayyidina Umar, alhaqu ma'a Umar, basi Sayyidina Ali pia kasifiwa hii. Wa qawluhu, na neno lake, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, yule ambaye alinifanya mimi kwamba ndiyo kipenzi chake, basi na Ali awe ni kipenzi chake. Wa qawluhu, na neno lake Mtume sallam, Allahumma wali man walaha, ewe Mwenyezi Mungu mtawalie man walahu, yule atakayemtawalia huyu Ali. Wa adi man adaha, man adahu, mfanyie wadui yule atakayemfanyia wadui huyu Ali. Wa qawluhu, na neno lake Mtume sallam, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun. Zote hadithi za Mtume sallam hizo, sio ni labda misemo ya Kiarabu, maneno ya Mtume sallam. Anamwambia la yuhibbuka illa mu'min, hakupendi wewe, anamkutubu Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, hakupendi wewe ila mtu aliyokuwa mu'min. Wala yubghiduka illa munafiqun, wala hakuchuki wewe ila aliye munafiki. Basi si yeye tu, na kila kitu chake. Haiwezekani mtu ajidai anampenda Sayyidina Ali kisha watoto wake achukie, au ajidai anapenda watoto wake alafu Sayyidina Ali asimpende. Muongo. Lazima yule unayempenda upenda kila kitu chake, ndio mapenzi ya kweli haya. Wa qawluhu, na neno lake, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Mtume sana anasema mimi ndio mji wa ilmu na Ali ndio mlango kuja katika ilmu hiyo, katika mji huo. Hii yote inaonyesha sharaf ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, na kwamba yeye kwamba katika watu katika masahaba zake waliokuwa na elimu nyingi yeye. Wa dhakara al-Imam Sheikh bin Abdullah al-Idarus rahimahullah fi silsilati al-musammati at-Tiraz al-Muallim, kitabu hicho, qala, akasema baqiya Banu Umayya yal'anuna Sayyidina Ali, walibakia Banu Umayya wanamlaani Sayyidina Ali bin Abi Talib ala al-mimbari, juu ya mimbari, fi khutbati, katika khutba, fi khutbati al-jum'a, katika khutba ya Ijumaa, ila zamani al-Imam Umar bin Abdul Aziz, mpaka katika zama za huyu al-Imam Umar bin Abdul Aziz. Na huyu alikuwa katika Bani Umayya huyu, lakini Mungu kamjalia, kampa ilhamu, akawa ni mtu mwadilifu. Fa arada an yulghiya la'nahu, alipopata huu imamu huyu bwana akataka sasa kuifanya ule upuzi ile laana iondoshwe, asilaaniwe Sayyidina Ali. Maana ilifanya kama kitu ni sunna, na ndio ilivyo watu walikuwa na itikadi kama hivyo, kama mtakaposikia mbele huko. Walakinahu, lakini yeye yaalamu, anajua anna Bani Umayya, kwamba hawa Bani Umayya wa ahla Shami, na watu wa Sham, yaatakiduna, wanaitakidi anna la'nahu, kwamba kumlani Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wardahu, wanaitakidi nini? Sunnatun, kwamba ni sunna. Fafakara fi alkayfiyati allati yaslukuha fi ilgha'i al-la'n, akafikiri huyu Umar ibn Abdul Aziz, fikiri nzuri namna gani apite katika njia ambayo ya kuiondosha hii laana, watu wasimlani Sayyidina Ali. Fadaa ibn al-Khakham, fadaa ibn al-Hakham, ibn al-Hakham akamwita huyo, akbaru ibadi al-Yahudi, moja katika wale akbaru ubadi al-Yahudi, moja katika wale Mayahudi wanafanya ibada wale wakubwa kubwa wa Kiyahudi, akamwita. Waqala lahu, akamwambia da'autuka limuhimmatin, nimekuita wewe kwa jambo muhimu. Umar bin Abdul Aziz kamwita mmoja katika Mayahudi wakubwa Ambaye nimekuita kwa jambo lilokuwa muhimu sana. Qala wa ma hi, sema jambo gani hilo? Qala, anasema idha sa'adtu ala al-minbari yawm al-jum'ati, nitakapopanda juu ya mimbari siku ya Ijumaa. Kun hadiran ma'ana, kuwa mwenye kuhudhuria pamoja na sisi wewe. Lakini si Muislamu ya ndio hudhuria. Waqum, na usimame, waquli, na usema, ya amira almu'minin, e amir almu'minin, li ilaika talabun, na mimi kwako haja na jambo na ombi langu kwako. Wasawfa yanharuka alqawm wayuqifunaka, utakaposema hivyo huenda watu wakakusimamisha wewe, wakakusitisha na hayo maneno yako na wakakukemea, huenda wakakukemea watu wewe na kukusimamisha wewe. Faaqulu lahum, mimi nitawaambia hao watu, utrukuhu, mwacheni. Madha turidu, utakuwa nakuuliza, je, unataka nini? Fakuli, basi wewe niambie, jituka khatiban bintaka fazawajniha. Yahudi amwambie Amiri Mu'minin huyu Umar bin Abdul Aziz, nimekujia mimi wewe hali yako umekuja kuposa na mtaka binti yako niozeshe. Myahudi amtaka binti wa Umar bin Abdul Aziz. Huna hapa ukisema maneno kama hayo, antahiruka, nitakukemea mimi wewe. Wa aqulu, na nitasema kaifa anta yahudiyu, unaniambiaje wewe mimi nikuozeshe binti yangu na wewe kumbe ni Myahudi? Faqul, sema, wa in kuntu ala ghairi dinikum, ijapokuwa mimi sikuwa katika dini yenu. Fanabiyukum, mtume wenu, qad zawaja bintahu Fatimata Ali ibn Abi Talib wa huwa kafirun. Umefahamu eh? Na mambo yalivyokwenda, tusikie vizuri na mimi sirudi nyuma kwamba wakati unakwenda huko. Basi ambie nikikuuliza hivyo nijibu, wa in kuntu ala ghairi dinikum, japo kwamba mimi sikuwa katika dini yenu. Myahudi yani amwambie huyu Umar bin Abdul Aziz, japo sikuwa katika dini, lakini mtume wenu amemwozesha binti yake Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha. Amemwozesha nani? Ali ibn Abi Talib. Amemwozesha mume wake ni Ali ibn Abi Talib. Wa huwa kafiru, huyo Ali ibn Abi Talib ni kafiri huyu. Sawa? Anasema fa antahiruka thaniyan, nitakukemea mara pili. Ala, wewe unasema nini gani? Lakini watu washapanga ajenda zao. Mfano, unasemaje wewe? Unasema Ali ibn Abi Talib kafiri wewe? Hey, lakini watu hawajui nini kinachoendelea. Wa aqulu, na nitasema baada ya kushakukemea, make fa antahiruka thaniyan, nitakukemea wewe mara pili. Wa aqulu, na nitasema uskut, nyamaza wewe. Hadha ibnu ammihi, huyo Ali ni mtoto wa ami yake huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fadluhu kadha wa kadha, mimi nitakuwa nataja sasa fadhila zake kadha wa kadha. Watabaqat alkhitatu kama rasamha, basi vile walivyopanga mipangilio yao, ala kulli hal ikenda vile vile kama walivyoagana walivyokubaliana. Wa akhadha al-Imam Umar bin Abdul Aziz yumajidu al-Imam Ali, akaingia akawa hii akhadha katika faul mashhur, akaingia unaweza kusema akawa, mfahamu anamsifu al-Imam Ali ibn yumajidu, anamtukuza. Faqala al-Yahudi, Myahudi akaanza kusema walimadha tal'anunahu min Ali, maana akaingia ule kusema vile walimadha tal'anunahu min Ali, walimadha tal'anunahu man ala almanabiri, kwa nini wanamlani huyu wale walikuwa juu membari wanamlani huyu? Faqala Umar bin Abdul Aziz, baada yote ile kupita ile sasa huyu Myahudi anambia basi vipi, mbona wanamlani hawa jamaa walikuwa juu membari? Umar bin Abdul Aziz akasema walan nal'anahu ba'da al-yawm, ba'da al-yawm, walan nal'anahum ba'da al-yawm. Sasa basi hatutomlani tena baada ya leo. Sikiliza mpango. Walan nal'anahum ba'da, hatutomlani tena. Umar bin Abdul Aziz anamwambia yule Myahudi, hatutomlani tena. Ala, kumbe huyu ni mtukufu hivi kadha kadha. Wa khataba khutbatahu, akahutubu khutba yake. Sasa tunaonyesha namna gani alivyoiondosha ile laana huyu Umar bin Abdul Aziz. Wa abdala laana biqauli llahi ta'ala, akaibadilisha ile laana kwa kuleta neno la Mwenyezi Mtukufu, inna Allaha ya'muru bil adli, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika Mwenyezi Mungu Anaamrisha uadilifu, kila kitu chende kwa usawa na uadilifu. Wal ihsani, Mwenyezi Mungu anaamrisha ihsani, watu fanyana wema. Wa itai dhil qurba, na kuwapa watu wale wa karibu, mtu jamaa zake watizame. Wa yanha anil fahshai, anakataza Mwenyezi Mungu na fahshai, mambo machafu. Wal munkar, na mtu kuleta jambo la munkar. Wal baghi, Mwenyezi Mungu anakataza dhulma. Yaidhukum, Mwenyezi Mungu anawaedhea nyinyi, anawaonya. La'allakum tadhakkarun, huenda nyinyi mkifanya hivyo tadhakkarun, mkaonyeka, mkaache. Basi liyunabbiha ahla Sham, ili apate kuwazindua wale watu wa Sham, anna laana, kwamba hii laana fahshun au fushun, ni uchafu, ni uovu, wa munkari, na ni munkar, wa baghin, kwamba ni dhulma. Lakin baadhu alghawha fi almasjidi sahu, baadhi za sauti sasa zikatoka na kupiga kelele ndani ya msikiti. Washazoea lazima isikie ile laana ile, kama kumsikia makhatibu kwa sema ni nguzo ile, sio inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, katika Jumapili, ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wakamsikia khatibu anasema Allahumma salli alayhi, mbona leo hajamsalia mtume bwana wewe? Sisi tunajua kwamba ni nguzo ile. Sasa hii kama ni sunna iliyoshika nguvu, mbona kulaaniwa leo huyu Ali bin Abi Talib? Zikatoka sauti hizo. Waqalu as-sunna as-sunna, maacha jambo la sunna. Khatib kama anamwambia khatib, as-sunna as-sunna ya amira al-mu'minin, ay itabaru tarka lana tarka sunna. Wao wamezingatia kule kuacha kulani kama imeachwa sunna, kuacha sunna. Ila hadha al-hadd wasala al-amru, watu wamefikia mpaka hadi kufikia hali kama hii, namna ile laana ilivyokuwa imeshamiri katika kumlani Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Banu Umayya hawa wanarudi moja kwa moja kwa Abdu Shamsi. Banu Umayya wanarudi katika Banu nani, Abdu Shamsi. Abdu Shamsi ndugu wanne wale watoto wa Manafi. Maana kuna Hashim na Muttalib na Abdu Shams na Naufal. Sasa katika hao waliotoka wakaja katika kuwa katika Ahli Bait na Banu Hashim na Bani Muttalib. Hawa sababu gani wakawa katika Ahli Bait? Afahamu hawa ni watoto wanne wa Manafi, Abi Manafi, Hashim na Muttalib na Abdu Shams na Naufal. Sasa hawa wawili hawa ndugu hawa ndio wametoka wao wakawa pamoja na Mtume sana kumwamini mwanzo, wakawa wenye kumnusuru, ndio walokaa naye katika ile shibi ya Abi Talib kwa muda karibu miaka mitatu, mfahamu eh? Ndio hao wakaja katika ile kuambiwa wao ndio wakaingia katika kundi la Ahlul Bait. Hasa katika Abdu Shams ndio akatoka hao Bani Umayya, kati yao wametoka kina Sayyidina Uthman bin Affan. Tumesema nyuma kule, ndio maana akawa yeye kila wakati wako pamoja nao, na Bani Umayya wamemzonga mpaka yule mtu aliyokuwa kazuiliwa akatolewa na Mtume salam yule tulomzungumza nyuma darasa iliyopita, wakati wa Mtume salam katolewa nje ya Madina, wakati wa Sayyidina Bakar na Sayyidina Omar wao pia wakamwacha nje ya Madina. Alipokuja Sayyidina Uthman ndo wakamuingiza ndani, akamuingiza ndani kwa sababu Bani Umayya kumkamata Sayyidina Uthman. Kwa nini vipi? Yeye akamrudisha yule. Ndio anasema Sayyidina Uthman annahu aada al-Hakama ibn Abi al-As ibn Umayya, akamrudisha, wa huwa ammuhu, falhakam ibn Abi al-As wa Affan ibn Abi al-As ikhwani. Huyu babake al-Hakam ibn Abi al-As, huyu al-Hakam ibn Abi al-As ni ami wa Sayyidina Uthman, huyu na babake Sayyidina Uthman ni ndugu. Basi akaona kitakuwa jamii yangu, akaingia akamrudisha, kwa sababu wote ni katika Bani Umayya. Watu wanasema damu nzito kuliko maji. Na Sayyidina Umar bin Khattab, hata kuna wakati Mtume sallam akatoa katika ile khumus akawapa hawa katika Ahli Bait waliokuwa katika Bani Hashim, wakaja kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman, na mimi bwana nataka ambao wewe sio katika hao, hii ni Bani Hashim na Muttalib basi, kwa sababu wanajua kwamba wana uhusiano na Mtume sallam, lakini wao wakawamo. Hasa Banu Shams wakawa na kitu, ndio Bani Umayya wakawa kuna kitu ndani ya nafsi yao. Baada ya kufa Mtume tu pakazuka Fitna hawa makhalifa hawa Mwenyezi Mungu awahifadhi, wamekwenda na uadilifu na wamesifiwa na Mtume na walikaa na Mtume sallam kwa adabu na kumfuata na kumtii sallallahu alaihi wasallam, na wao wenyewe wamekwenda baada ya kufa Mtume kama Uislamu unavyotaka. Lakini sasa hawa wengine tena ikawa sasa wameonyesha dhahiri sasa kama darasa zilizopita. Sasa hapa anasema mpaka umefikia hali kama hiyo, umeona kwamba kule kuacha kulaaniwa sunna kwamba limeacha jambo kubwa la sunna. Anasema baadhi aslafina indahum tahamul ala Muawiya kalima Ali bin Hasan ala Twas wal Imam Zain ibn Abidin ala Idarus wa ghairihima. Sikufahamu ile neno tahamul, sijui, nijaribu kutizama, sijafahamu hapa lipokusudiwa limekuja kwa maana gani. Anasema wal ajib, lakini jambo la ajabu, anna ba'dahum, baadhi ya hao aslaf taradhau anhu, wakimtaja Muawiya bin Abi Sufyan wanasema radhiyallahu anhu. Bana, mambo ya sahaba hawa bana, hawa usalama mtu ni kunyamaza, mfahamu eh? Na ahli bait wengine wanashindwa kujikaza, inabidi wazungumze, anazungumza kiuwazi wazi, haya mambo ndio yalivyokwenda hivyo. Sasa huyu Said Muhammad Shatiri anasema ajib wal ajib, makini ajabu, jambo la ajabu, anna baadhum, baadhi ya aslafna taradhau anhu, akitajwa Muawiya usema radhiyallahu anhu. Kwa nini? Anasema najidu dhalika fi kutubihim, tunaona hivyo katika vitabu vyao. Na kweli sio vitabu vya Ahli Bait tu, vitabu vya Sadatu Shafia vingi vya hadithi, akitajwa Muawiya si rahisi kuikuta imeandikwa radhiyallahu anhu, si rahisi. Wale ikiwa kuna hadithi kaipokea basi unaweza kukuta imetiwa radhiallahu anhu, mara nyingine isitiwe, lakini ndani ya shuruhu si sana kabisa sasa kukuta imeandikwa radhiallahu anhu. Anasema najidu dhalika fi kutub wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Baadhi almudafiina, anasema baadhi almudafiina anhum, baadhi ambao kama wana kinga kinga na kuwalinda hao, qalu, wamesema min alqiyasa qalu min alqiyasa, lakin idha fakarna, maana min alqiyasa, ile neno kiasa sijui linatokana na ule uwekevu akili, maana kama usema alkais, mtu mwenye akili. Sasa sijui kiasa ni masdari yake, lakini nasema idha fakarna, tukifikiri, najidu annahum baidu nadhari, hawa waliokuwa na mipangilio hii. Hapa kuna maneno kidogo mengine ndio sikufahamu. Anasema wamekalia mbali kimaangalizi, kuangalia maki vipi, mbona uoni wao umekuwa huko namna hivi? Wa anna nadharatahum, kwamba ule muoni wao ule, takulu, unasema hivi, innal amra la yaqifa inda Muawiya, hili jambo halijasimama kwa huyu Muawiya, innama qad yamtaddu, lilikuwa limeendelea, wa yatasalsal, limeshikana kama nyororo vile. Idha sahalna linnasi, tutakapowafanyia wasahali watu wepesi, amra Muawiya, jambo la Muawiya, qad yaktadhi al-amr tanawala ghairu mimman ham ajal. Hapa kuna maneno mengi sikuyafahamu, hata nikienda itakuwa tufahamiane. Jaribu kutaka kuyatatua lakini sikupata namna kutatua. Mwisho akasema, akamalizia kulna, sisi tumesema. Akamalizia sema akasema hadhi khulasa, hii ndio khulasa hicho kisa chote chokileta, alaina an naarifaha, maana juu yetu sisi kukijua. Lakini hii khulasa, mtu akitaka kujua kweli aingie vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, asiingie tu kwenye vitabu ovyo ovyo vingine, utampoteza vitabu vingine. Aingie vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, iwe katika dhehebu lolote la Imamu Abu Hanifa, la Imamu Malik, Imamu Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, hao ndio Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna watu wanajiita Ahli Sunna wal Jamaa, sio kweli, waongo tu, wanajinasibisha na Imamu Ahmad bin Hanbali, sio kweli. Ni hawa mawahabi wanajiita Ahli Sunna wal Jamaa, kila siku anabadilisha jina, mara wanajiita Manswari, mara viko wameshtukiwa wa mawahabi wakajiita Manswari, mara wamejiita Salaf, mara ni mradi kila jina kiliona sasa linaleta utata kwao, anabadilisha jina jingine. Sasa Ahli Sunna Jamaa ni haya madhehebu manne haya, hao ndio Ahli Sunna Jamaa. Kulna, tumesema innal bughata, hawa mabughati hao, la yutba'u mudbiruhum, Hafatwi yule mwenye kukimbia wao, si wanapigana kama Sayyidina Ali alivyopigana na hao wanasema Bukhati, kama Mtume sana alivyoashiria kwa Mtume kwa Sayyidina Ali. Sasa wale ambao walikuwa wanapigana nao na Sayyidina Ali wakikimbia, kwamba ishara kwamba ameshindwa, anasimamisha jeshi lake, basi waacheni bado wanakimbia, hawafuatwe. Ndio anasema inna al-bughat, hawa bughat la yutba'u mudbirum, hafatu yule ambaye aliyokimbia mwenye kukimbia wao. Lakini Abu Hanifa anasema qala yutba'u mudbirum, anafuatwa yule mwenye kukimbia wao. Idha kana shujaan, akiwa anaonekana huyu shujaa atafuatwa, fala yutrak, wala hatuachwa. Wakadhalika vile vile idha tajamma, wakijikusanyika, wakijikusanya, wakhifa minhum alfitna, ikahofiwa kwa fitna, watafuatwa. Wamejikusanya pahala bado wanaonekana kama na nguvu, watafuatwa wakasambaratishwe. Fayutbauna, watafuatwa biitifaqi al-aima, hii kwa itifaki ya maimamu. Hapa ndio mwisho wa haya maneno anasema Sheikh Muhammad Shatri rahimahullah. Chini kuna taaliki, lakini wakati ushatumalizikia na leo kuna shughuli mbele. Kuna mlango al-khawariju. Khawarij nasema qaumu muslimuna yukaffiruna murtakiba al-kabirati tarikuna liljamaa, ni watu Waislamu hao, lakini wanamkufurisha mtu anayefanya dhambi kubwa, kama mtu anaiba, ya zile dhambi ambazo zinakiwa hadi zile, au dhambi ambazo mtu kalaaniwa mwenye kufanya dhambi kama ile, basi wanamfanya kafiri mtu anayefanya madhambi kama hayo. Hao ndio khawarij. Tarikuna lijamaa, wamewaacha jamaa Waislamu, kundi wao wamejitenga na misimamo yao mikali. Darsa hiyo ndio iko mbele yetu inshallah taala wiki ijayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.